Na wauguzi katika kaunti ya Busia hawana cha kufurahia kutokana na hali duni ya mazingira ya kufanyia kazi na ukosefu wa mishahara pamoja na zaidi ya miezi mitatu ambao wamekaa bila ya kulipwa. Baadhi ya zahanati kukabiliwa na uhaba wa wauguzi na vilevile kabisa wana uhaba wa dawa. Idadi ya wauguzi Busia ni 589 katika vituo vya afya 200, kumaanisha kuwa muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa 100 kwa sasa. Hali hiyo sasa imesababisha wahudumu wa afya kuwa na wakati mgumu na wakimtaka gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma kuingilia kati na kuhakikisha kuwa maslahi yao yanatimizwa.
Wangwana hawa ambao ni wauguzi, popote ambapo wanafanya kazi hawana vifaa vya kufanya kazi. There is stockouts, kila kitu mgonjwa afaa kununua. Sasa unapata mgonjwa huyu hana pesa na anataka asaidiwe, anataka kuzaa, ameanza ako katika hali yake ya kuzaa, so inakuwa vigumu sana vile utamsaidia mikono mikavu.
Jambo ingine ya pili ni kuangalia tu hivyo viwango vya wauguzi in terms of promotion and pia redesignation, kwa sababu unapata kuna watu ambao wameenda kuongeza masomo ama speciality na bado wako katika ile level ambayo walianzia.
Sometimes we come for placement but unapata the staffing is so down na sisi ni wachache, so unapata wako busy, they don't have that time to kutuelekeza.